Aina ya tatu ya mtaji. Aina ya tatu ya mtaji. Aina ya tatu ni pesa, cash money, dola, paundi na aina nyingine za fedha. Kwa hiyo ni fedha, pesa, fedha. Na hizi pesa ziko za aina tatu. Pesa ziko za aina tatu. Kwa somo langu mimi huwa ni linachanganya na imani. Kwa hiyo tunasema hivi, aina ya kwanza ya currency, aina ya kwanza ya fedha ni imani yako. Katika maandiko, imani ina nguvu kuliko kitu chochote. Imani, ukiamini hiki kitatokea, kile kitu lazima kije. Kwa hiyo ni sawa na mtu aliyebeba dola, anaweza kukiamuru chochote kikaja akakinunua. Kwa hiyo imani pia ina nguvu hiyo hiyo. Ukiwa na imani, hicho kitu utakipata. Jambo la aina ya pili ya fedha ni upendo. Wakorinto wa kwanza 13:8 inasema kwa Kiingereza, love never fail. Love never fail. Yaani upendo haushindwi jambo lolote. Kwa hiyo ukikipenda kitu, kile kitu kitakuwa cha kwako, utakimiliki. Ukipenda biashara, ukipenda kuwa mwekezaji, lazima utakuwa mwekezaji aliyefanikiwa. Kwa hiyo hii ni aina ya fedha ya pili. Namba tatu, aina ya pesa ya tatu ni currency sasa. Ni currency, kwa mfano shilingi ya Tanzania, dola ya Marekani. Hizo ni aina ya grupu la tatu la pesa au fedha, ambalo lenyewe sasa tunaita noti na silver. Noti na silver, noti na sarafu. Kwa hiyo hizo pia ni pesa zinaweza kukununulia chochote unachokihitaji kikaja. Aha. Sasa chanzo cha fedha, chanzo cha pesa ni unakipata wapi? Wazazi ni chanzo kikubwa. Wazazi wanaweza kukuwekea imani, wakakupandia imani ya utajiri. Kwa hiyo ni wanaweza wakakuachia upendo, ukakujengea upendo, wanaweza kukuachia cash, pesa taslimu. Ndugu, rafiki, mtu wa karibu. Kwa mfano kama umefahamiana na mimi, baadaye mimi nikikufahamu vizuri nikakuamini, naweza kukupa pesa kabisa ukaanzisha mtaji, ukaanzisha mradi na ukafanikiwa, ukanirudishia zile. Nilikutana na shemeji yangu mwingine Mganda kwenye daladala kule Kampala, akasema ana watu ambao amewachukua akawafundisha biashara ya duka. Baadaye akawaacha wakaenda kuanzisha maduka yao na akawasaidia kidogo. Akasema wote wana maduka makubwa na ni wako 10, alihesabu wako 10. Anasema nikipata shida yoyote huwa nawapigia tu, wananipa fedha na wananipa sio kidogo, wananipa fedha nyingi sana, na maisha yangu mimi naendelea hivyo. Ili nishangaza, nilishangaa sana jinsi alivyo na moyo. Anawachukua watu sio ndugu zake, anawafundisha kuuza dukani, wanauza wanapata uzoefu. Baadaye anawaambia kaanzishe duka lako, anawapa mtaji kidogo. Yule mtu anaendelea, yuko Entebbe na alitupa orodha ya watu 10 alionao, ameshawapitisha kwenye hiyo programu yake. Ni mtu tu wa kawaida. Yaani tumekaa naye kwenye daladala, amepakia mizigo, tukawa tunaelekea Entebbe, basi akatusimulia. Yaani unajua mimi ni mtafutaji wa maarifa, kwa hiyo huwa nayapata sehemu nyingi sana na najaribu kujifunza. Kwa hiyo hiyo ni aina za mitaji. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 11 anasema, ewe mvivu amka. Sasa hizi fedha unawezaje kuzipata? Ni kwa kuweka akiba. Ni kwa kuweka akiba, kujiwekezea, kudunduliza, kuweka kwenye SACCOS, kuweka kwenye vikoba. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuleta ukombozi wa kweli wa kimtaji. Sijui kama kuna mtu ananifuatilia na kunielewa. Yaani hicho ni chanzo kikubwa kikubwa mno cha mtaji, kujiwekea akiba yako wewe mwenyewe. Jiwekee akiba yako. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 kwenye Biblia inasema hivi: weka akiba kila wiki kadiri ya uwezo wako na mapato yako. Usimwige mtu mwingine.
Ili nitakapokuja, Paulo alikuwa anawaambia watu wake kwamba ili nitakapokuja msipitishe mchango. Hii kanuni ni muhimu sana na ni kanuni nguli, kanuni kubwa sana. Kuweka akiba kidogo kidogo, ukajipa miaka 5. Miaka 5 ni ya kutengeneza mtaji wa kufanya biashara fulani, biashara aina hii ile. Unakuwa umepiga mahesabu, unamwomba Mungu na utafanikiwa, utafika mbali sana katika maisha yako. Hebu Mungu tu akubariki, Mungu akusaidie, na uwe mtu wa kujitakia mema na kujitakia ushindi na kujitakia mafanikio. Watu wengi hawafanyi hicho kitu, kujitakia mafanikio wewe mwenyewe na kufurahia mafanikio unayoyafikia, unayoyafanikisha. Mimi ninaamini nimezungumza vya kutosha. Itoshe tu kwamba mimi nawapenda sana. Mungu awe pamoja nanyi na muende mkafanikiwe. Asante sana. Basi kwa mawasiliano ni 0754668362. Mungu awe pamoja nanyi. Asante.